Mara nyingine tena tumewaita siku ya leo katika ofisi za Chama cha Mapinduzi mkoa wetu wa Mbeya kwa ajili ya zoezi moja la kupokea tena kiongozi mwingine kutoka chama cha Chadema ambaye alikuwa ni diwani wa kata wa Yayunga ambaye leo anaamua kurudi katika chama chetu, Chama cha Mapinduzi. Kama tulivyoeleza jana kwamba CCM kwa umahiri wake na utekelezaji bora wa ilani ya uchaguzi ya mwaka 2015 ambayo imetekelezwa kwa kiwango kikubwa. Sasa hivi viongozi wengi na wananchi wengi walio katika upinzani wanakikubali Chama cha Mapinduzi, na hivyo tunaendelea kuvuna kutoka upande wa upinzani kwa viongozi na wanachama wao kuingia ndani ya Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo muda mfupi tutafanya zoezi hilo, tutampokea mgeni huyu na yeye mwenyewe atatoa maelezo yake ya kutosha kwa ajili ya kwa nini amehama chama cha Chadema na kuja katika Chama cha Mapinduzi. Lakini katika jiji la Mbeya tulikuwa tunapata tabu kwenye kutoa huduma kwa wananchi kwa sababu jiji la Mbeya lilikuwa limeshikwa na wapinzani. Lakini sasa tunakwenda kuishika halmashauri ya jiji la Mbeya rasmi, kwa sababu kabla ya jana madiwani wawili wa kata Itagano na kata Mwakibete kuingia CCM, Chama cha Mapinduzi tulikuwa na madiwani 17 na wenzetu wa upinzani walikuwa na madiwani 19, kwa maana kwamba bado walikuwa wanaendelea kushika usukani katika halmashauri ya jiji la Mbeya. Lakini baada ya jana kupata madiwani wawili waliokuja kuhamia CCM kutoka Chadema, Chama cha Mapinduzi tukawa na madiwani 17 na wenzetu wakawa na madiwani 17. Kwa hiyo sasa hapo tulikuwa tumefungana. Lakini leo baada ya kumpata tena diwani mwingine kutoka chama cha upinzani, kutoka Chadema kuja CCM, manake sasa tunakwenda kuwa CCM madiwani 17 na Chadema watabaki na madiwani 16 kwenye halmashauri ya jiji la Mbeya.
Katibu mwenezi wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Mbeya. Nashukuru sana. Mimi ni mchungaji Kalinga Esau. Tangu mwaka 2015 nimeanza kazi hii ya udiwani nikiwa mchungaji. Kuna vitu ambavyo niliona kwamba ningevifanya kwenye chama cha Chadema kama kitashika dola, lakini tukashindwa kushika dola, nikaendelea na udiwani. Vita ambavyo niliendelea kuomba nikiwa mchungaji hata kabla sijaanza masuala ya siasa, vingi vimetekelezwa, na hili limenifanya sasa nafanya nini kule niliko. Kama vyama vyote kwa pamoja vinaweza kuwa na tatizo, kila chama kinaweza kuwa na tatizo lake, lakini vitu vingi nilivyoviomba kwenye maombi yangu, niliomba nipate rais wa jinsi hii. Ndivyo nilivyoona mpaka sasa nimepata rais ambaye mimi nilikazana kuomba. Sasa nikiwa kule nitapingana na maombi yangu. Sasa kama mchungaji nimeona kwa hiari yangu mwenyewe niungane na yale niliyoendelea kuomba hata kabla ya kuwa diwani. Mheshimiwa Rais ambaye nilimtaka ndiye huyu ambaye amenijengea hospitali nyingi Tanzania. Ndiye huyu aliyefanya mambo makubwa ambayo zamani CCM ya zamani ilishindwa kuyafanya. Lakini CCM hii ambayo mimi najiunga kwayo imeendelea kufanya mambo yanayonibariki mimi, yanayobariki familia yangu, yanayobariki na wengine wenye mapenzi mema na taifa hili. Kwa hiyo ndugu waandishi, sijashawishiwa na mtu wa aina yoyote. Madodi ni mara ya kwanza kuonana naye hapa. Mwenyekiti mpaka sasa sijasalimiana naye. Nimeamua kwa hiari yangu mwenyewe. Asija katokea mtu kwamba pengine Chama cha Mapinduzi kimekuja kunitongoza mimi. Si kweli, kwa sababu hakika mimi ni mchungaji na sijatongozwa na mtu wa aina yoyote. Lakini kitu ambacho nimekitamani sana niendelee kukiunga mkono ni kile ambacho niliendelea kukiomba na kinatekelezeka.
Kwa jina naitwa Jacob Wasamisi Mwakasole, ndio mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi katika mkoa wa Mbeya. Wakati ule CCM ilipopoteza mwelekeo kidogo, basi ndugu zetu walitumia sana nafasi hiyo, Chama cha Demokrasia na Maendeleo, Chadema, na watu wengi walikimbilia sana huko, na wengine waliingia hata siku moja wakaenda kugombea urais siku ya tatu. Sisi hatukuuliza maswali. Tulichokifanya ni kuboresha chama chetu na kujipanga vizuri chama chetu, kwamba lazima iwe CCM mpya iliyozaliwa katika taifa hili, na lazima pia wananchi wawe na imani na serikali yao inapotekeleza yale yanayohitajika ambayo ndio mahitaji ya wananchi wetu. Kazi ya chama ni kuunda serikali. Tuliomba ridhaa kwa wananchi mwaka 2015, tukawaeleza juu ya sera zetu kwamba wakiamini Chama cha Mapinduzi, wakikipa nafasi na kukichagua, kitawatekelezea haya yanayotekelezwa. Kwa mimi, kwa niaba ya Chama cha Mapinduzi, namkaribisha kwa mikono miwili Mheshimiwa Diwani Esau Kalinga kwamba karibu sana katika Chama cha Mapinduzi. Namkaribisha sana kwamba jisikie kuanzia leo kama mwanachama halali wa Chama cha Mapinduzi. Wengine jana walikuwa wanaeleza maneno ambayo yalikuwa hana mantiki yote ile. Mtu anasema kwamba tunasikia kwamba Chama cha Mapinduzi mnawashawishi watu ili waingie madiwani huko kwa sababu mnataka madiwani hao wagombee tena wafanye nini. Hiyo sio swala, niliwaambia na narudia kusema tena kwenu kwa sababu nisema kwa mtu mmoja. Mwanachama yote anapojiunga Chama cha Mapinduzi, haitegemea alitoka upinzani alitoka wapi, ana haki za msingi zote kama mwanachama halali. Kwa swala la ndani ya kanuni za chama, kama atasimama yeye, kama atamsimamisha nani, hilo swala sio la kuingiliwa na mtu, ni swala la chama. Lakini kuanzia leo nasema mheshimiwa ndugu yetu Esau, mchungaji Esau, umekuwa mwanachama halali wa Chama cha Mapinduzi. Manake hatua zote na haki yote ya chama utastahili pia na wewe mwenyewe kuishiriki.